Kapsabet.
Stage ya Kapsabet.
Yeah.
Hapo kwa magari hapo.
Hapo kwa magari.
Wewe ndo ulimuona ama yeye ndo alikuona?
Yeye ndiye aliniona.
Alafu
Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda Kapsabet. Akaniambia ah, mi niko tu LD huku.
Ehe.
Akaniambia unaweza nisaidia namba yako? Mi nikampea.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Alafu
After kumpea nikaenda kufika Kapsabet. The following day akanipigia.
Alafu
Akanipigia the following day akaniambia, he, nilikulike.
Ehe.
Nikamwambia ukweli.
Ehe.
Akaniambia nimekupenda.
Okay.
Alafu
Na wewe ulimlike?
Ah, sikumlike kwanza hiyo siku.
Oh.
Nikakaa kama wiki moja.
Ukimwangalia Ngoja, ngoja, ngoja. Ukimwangalia alikuwa ni mambo yako ambayo unapenda Shila. Is it the kind of a guy that you like?
Like, niliona kwanza nikaona ni mtu mkubwa kwangu.
Mkubwa unamaanisha nini?
Oh.
Kwanza
Mkubwa kimwili ama kimiaka?
Kwani wewe una miaka mingapi?
Kimiaka na mwili.
Oh.
Alikuwa anakaa miaka mingapi?
Lakini si sana, around 20, 36, 36 hapo, 36 years.
Alikuwa anakaa around 36 years.
Eh,
Na wewe uko na miaka mingapi?
26.
Na kimwili
Ah, kuna mwili tu.
mkubwa kitambi nini?
Eh, kitambi.
Na nikuulize Shila,
O kitambi.
Ah,
alikuwa anakaa 36, si ndio?
eh.
Sahii baada ya kuconfirm ana miaka mingapi ama hauja confirm bado?
Ati sija confirm, nilimuulizanga akanyamazia, akaniambia usijali nitakwambia.
Ulimuuliza miaka akakwambia usijali.
Eh, usijali nitakwambia tu Shila.
Basi 36 hiyo.
Ah, huyo si 36 basi.
Yes, 36.
Huyo labda ni mtu wa 40 na.
Eh,
Ashavuka 40.
eh,
Anyway, so umesema ni jibaba lakini mtu mzima, mzima, ni mtu mzito.
eh.
Mwanaume wa miraba minne.
Kitambi ndo hiyo.
So one week later we pia ukaona kama mbona unampenda.
One week nikamuuliza kwanza, wewe ni kama uko na familia yako?
Ehe.
Akaniambia kwa nini umeniuliza hivyo? Nikamwambia hapana, nauliza tu.
Ndio.
Mimi nataka nijue ukweli.
Ndio.
Ndio.
Akaniambia niko na familia yangu.
Okay.
Okay.
Na nikamwambia oh, sawa.
Na hukuuliza familia ni watoto wangapi, mabibi wangapi? Unajua hukuuliza.
Ah, nilikuja kumuuliza baadaye uko na watoto wangapi?
Oh.
Akakwambia.
Akaniambia hapana, usijali, mbona umeuliza tena niko na watoto wangapi? Nikamwambia hapana, nataka tu kujua uko na watoto wangapi. Akaniambia ah, niko na watoto wengi.
Wengi.
Okay.
Okay.
Eh,
Alafu
nikamwambia oh, sawa.
mlikutana baada ya ile kukutana kwa stage pale, mliwahi kukutana tena?
Eh, tulikutana LD.
Ah, ulikuja LD.
Eh, alinitumia fare.
Alikutumia fare.
Alimtu.
Alafu ulipokwenda LD?
Tukaenda kupatana na lodging.
Hey!
Ai!
Kwa hivyo, hey, Shila.
Ai!
Ha?
Kwa hivyo ilikuwa ni straight away katika matatu pale kwa stage ya matatu, rap rap rap, exchange numbers, uko na watoto, siko na watoto, niko na familia, niko na wengi na kadhalika. The following day akakwambia rap kuja Eldoret.
Eh, akanitumia, kunitumia fare siku ya kwanza.
Kwa
Alikuja kunichukua na gari yake.
hivyo alikuja mpaka Kapsabet.
Eh, alikuja mpaka Probox.
Alikuwa na gari aina gani? Oh, alikuwa na Probox. Wewe ndani kama mzigo.
Ah! Akakuweka kwa Probox.
Akaniweka kwa Probox.
Ehe.
Alafu straight mpaka kwa lodging.
Eh,
Ah!
Ngoja, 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 ngoja.
Anaitwa nani kwanza tujue jina la huyu jamaa jamani? Huyu mwanaume anaitwa nani?
anaitwa John. John.
John. So John, ili kwa sababu tu msikilizaji aweze kuelewa vizuri, John na Shila walikutana kwa stage Eldoret, si ndio? Akakupatia ukampatia namba. Ukapanda gari ukaenda Kapsabet. Ukafika Kapsabet pale, one week later wewe na John mkapendana, si ndio? Baada ya kupendana John akakutumia fare, si ndio?
Eh.
Hiyo ilikuwa ni after how long?
Hakunitumia fare siku ya kwanza hiyo sasa yenye tulipatananga lodging siku ya kwanza alikuja kunichukua na gari.
Alikuja kumchukua Shila.
Alikuja mpaka Kapsabet
Yes.
Alikuja mpaka Kapsabet.
na Probox.
Eh.
Ndio.
Eh.
Alienda Probox na Probox yake mpaka Kapsabet akakuchukua.
Exactly.
Eh.
Akarudi na wewe mpaka Eldoret.
Ndio.
Straight kwa lodging.
Eh.
Eh.
Kubla haza klama. Apparatus
Nail by mouth.
Nil by mouth.
nil by mouth. Alikuregesha na Probox mpaka Kapsabet
The following day tulilala lodging hadi morning.
Walala mpaka asubuhi.
mpaka morning.
Na nauliza aje?
Eh, kitu 7 hivi.
Naulizaje? Yaani state mlifika hata kachai jamani, hata ka lunch kakadhalika, ama ilikuwa au mkukula hapo Eldoret?
Tulienda saba.
Oh, like, oh, lunch ya mkula.
Tulienda saba hoteli.
Kwa hivyo sapa ndo mlikula peke yake.
Alafu asubuhi tukaamka tukakunywa chai na chapo, tukaenda tena hoteli.
Oh, chai na chapo peke yake.
Tena kubla haza klama.
Ukaregeshwa Kapsabet.
Ah, hoteli.
Hakunirudisha na gari asubuhi, alinipea fare. Akaniambia mimi naenda job.
No,
Sasa unajua after everything has Oh, after breakfast ukaregeshwa hoteli tena.
after breakfast alimrejesha hoteli kwanza Kwa lodging.
Kubla haza klama.
Akanirudisha tena hoteli. Asubuhi
Asubuhi kutokea.
Oh, asubuhi haikupigwa kubla haza klama?
Haikufanyika.
Oh, ni usiku tu.
Haikufanyika.
Usiku tu.
Ah, na ilikuwa ni ukurasa ngapi, chapter ngapi?
Mbili tu.
Chapter 2.
Chapter 2. Ajabu, elewa, elewa.
Nil by mouth.
Elewa.
Yeah.
Nguvu kidogo pia zimeisha. So akakupatia fare pesa ngapi?
Alinipatia 700.
700.
700 peke yake. Hakukupatia pocket money?
Baada ya chapter 2.
Hakupatia ka pocket money. Yaani alikupatia tu so saba peke yake.
700.
Wewe ukarejea Kapsabet.
Nikarudi.
Mshaonana tena baada ya so saba na chapo.
Na tulionana tena.
Pale pale.
Pale pale.
Chapter 2 tena.
Hiyo tu tena.
Ukarejea na so saba.
Hiyo siku ilikuwanga 1200.
Oto ilipanda.
1200. Aliongeza eh?
Niliongeza.
Buda alifurahi kidogo.
Uliwahi kurudi tena Eldoret?
Sikurudi tena, nilipaki tu hivyo hivyo, sikurudi.
Oh, so ni hizo raundi mbili ulikuja Eldoret.
Mbili tu.
Na Probox ulipanda mara moja peke yake.
Na mara moja tu.
Ah, na kwa hivyo hesabu yako kwa hivyo imefika 1900. Ile pesa umekula kutoka kwake.
Peke yake.
Yeah.
Kwa hiyo uhusiano nayo ni ya 5 months.
Yeah.
So shida iko wapi sasa hii, my dear Shila?
Simuelewi.
Hawezi muelewa.
Kwa nini?
Kimpigia simu hashiki. Kidogo kidogo ananiambia usinitext kwanza mpaka nikutext. Juu si unajua niko na familia yangu.
Step
Na wewe ukienda pale kwa ile lodging ulikuwa unajua na familia, si ndio?
Sikuwa najua mara ya kwanza.
Alijua.
Ah,
Lakini mara ya pili ndio nilijua.
Aliambiwa.
Si alikwambia ana familia, ulimuuliza akakwambia nina familia.
Lakini sasa nikimpigia hashiki basi simu zangu tena.
Hata shika tena.
Kwa nini ashiki simu? By the way, baada ya kubla haza klama na nil by mouth, matokeo?
Hai. Nilimdanganyanga tu ni kama niko na mimba yako, akaanza kuniambia ati, oh, nani alikwambia ujilete? Oh, we ni mjinga aina gani? Kwani hata wewe utumiangi akili?
Oh, lakini hauna mimba eh?
Hana.
Ah, sina mimba, nilikuwa nampima tu hivyo.
So ulikuwa unampima ndo akupende zaidi ama ulikuwa unampima umtoanishe? Ajenda kumpima.
Nione tu kama ananipenda huyu mtu. Kama ananicheza.
Kwa hivyo uliona kwamba hakupendi. Eh?
Sijui sasa, sijui kwa roho yake, sijui.
Oh, lakini sasa tayari nakwambia nani hata mwenyewe anasema kwamba ulijileta.
Ana bibi. Na pia ashakwambia na familia na bibi. So kwenye penzi mita unatakaje? Because ushaambiwa tayari ana familia na ana bibi.
Nataka tu nijue juu aliniambianga nitakuoa. Sasa sijui sasa uko bibi ya pili. Sasa sijui sasa.
Ah, kuna kuolewa unaolewa. Mi hata ina nimpigie huyu jamaa. Me, I'm wasting my time calling this guy.
Sioni kama hiyo kuolewa, hata mimi naona hivyo.
I'm wasting my time calling this guy. Tu aliona tu kitu fresh akaona cha njaribu. Kitu chenyewe kikaingia katika target fresh.
Naam.
Bas, so saba 1200 chapati chai.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka tu nijue ukweli wake.
Unataka kujua ukweli wake?
Tumpigie basi.
Hivyo tu mimi nataka tu nijue hivyo.
Aya, shikilia simu yako tumtafute ujue ukweli wako.
Tumpigie basi. Kwanza ukisikia mwanaume ameanza ati kwani wewe ni mjinga kiasi gani? Sasa nikwambia niko na bibi. Nini na nini na nini na nini. Ai.
Lakini ndugu zetu pia wakule wakale pia waache hiyo mambo ya ujinga na nini. Hebu weka hii nini nifungue simu kidogo. Nichukue namba nyingine.
Nataka ndio hiyo.
Ati kwani wewe ni mjinga kiasi gani? Wanaongeaga hivyo kabisa?
Wana ni mjinga kiasi gani? Ulijua tu kabisa inaanza kushika. Na ukakubali tu kabisa bila apparatus. Na sasa silikwambia niko na bibi.
Anaitwa John.
Acha tumpigie John. Tunaenda Eldoret karibuni. We are going to Eldoret very soon, by the way. Taka John tu.
The person you've called is not reachable.
Oh.
Oh.
We will notify you when the
Mungu wangu.
Oh.
mobile subscriber is back.
Oh.
If you wish to leave a voicemail.
Oh. 100.9 Eldoret nasikiliza kwa mpigo zaidi. Inaonekana naipatapata huyu.
Johnny, Johnny, yes papa.
Tumjaribu tena.
Acha tumjaribu.
Hayupo. Johnny hayupo. Johnny hayupo. Mtu wangu Mwashumbe, Johnny hayupo.
Mimi nikumwambia tu my sister. My sister. My sister.
Kidogo tu moja ya mwisho.
John hapatikani.
Hapatikani,
Hapatikani. Najua inaonekana ndo zake hizi.
Tena ndo amezima kabisa simu.
Inaonekana ndo zake anapiga Kirashia.
Kirashia aje?
Yani anachukua nini? Ana mi Russia, mi John, mi John from Eldoret. Me come pick you, me come pick you, me come pick you with My Probox.
In my Probox. Yeah.
Me take you logic, me take you logic. Me buy you, me buy you tea, chapati.
Shila. Shila. Shila huyu hapa. Shila. Shila eh. Ah, mbona Shila tena haupo?
Nimemsikia nge?
Shila.
Shila yupo.
Shila upo.